Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.
Hivi jamani, unajua visiku zinaenda
Eh,
tarehe 19 leo, mwezi ndo huo unayoyoma.
Eh.
na uhai pia unasogea.
Vi Christmas mama vinakaribia, na
Eh.
Jamani jana.
safari hii maji alivyokuwa adimu, mambo kuchoma tu sasa hivi.
Mm.
Unachoma shoga.
Vinyama vya mbuzi kuchoma, vinyama vya kuku vya kuchoma, utarosti
Eh.
Sasa maji hakuna, utachoma nini?
saa ngapi?
Huyo unayemtaja hapo sijui vimbuzi unamosha nani?
Eh.
Shoga yangu kama Masai tu.
Hawaoshwi. Watu hawaoshi siku hizi, wewe hujui.
Eh.
Vindimu tu vya kutoa vishombo basi.
Eh. Maharage yenyewe siku hizi tukibandika shoga yangu hatukoshi, tunamimina maji shughuli imeisha.
We.
Eh.
Habari ndo wewe tu.
Pambe tu.
Kumbe sasa mambo ni uchafu uchafu tu eh.
Hamna bwana, sio mbovu.
So
Eh?
jamani mtazamaji wa Kitenge TV, karibu tena kwenye Gumzo Mtaani. Jamani, ukituona hapa wana gumzo tumependeza kama hivi tumeshine, ujue ndo wakati wetu sasa wa kujidai.
Mm. Tumedamsh.
Tumedamsha hapa, kumwona Sasha kapendeza hapa. Pale kwenye Instagram yake ni Dashe Koge, jamani ametaradadi.
Mm.
Ukimwona Jojo Johari au unaweza kumuita Mama Kenge Official, lakini upo na mimi Farida Mseko au unaweza kuniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Mm.
Sasa wanagumzo bwana, tuna jambo letu.
Mm.
Unaambua watoto wa Uswahilini, watoto wa Kiswahili, ukituona hapa sisi watoto wa Kiswahili nini unasema classic.
Class.
Nataka Jojo bwana ataje.
Vimate kidogo. Nani mtu handsome.
Mtu handsome.
Ehe. Hebu tupe kidogo.
Sisi Waswahili classic.
Waswahili nini? Waswahili classic.
Mambo class.
Umeona
Mm.
Mm.
Sasa huko mtaani bwana, mimi nilipata maoni kwa watu nikasema nialete kati ya Jojo na Sasha, maana nitakutana tena Jojo tena na Johari,
Mm. Mm.
Mm.
tuyachambue jamani. Issue kubwa huko ni mama wajawazito.
Mhm.
Jamani, kupata mimba sio ugonjwa, au sio?
Mm. Eh. Yale maradhi ya kujitakia starehe hiyo.
Maana unaambiwa kwenye kuna zile nani ngapi lazima uolewe ndo kutimiza zile hadi, si ndio?
Mm.
Eh. Mm.
Uzae alafu unapata nini ndo kifo.
Ndio. Watajua wenyewe.
Mm.
Lakini sasa leo tunataka tuzungumzie jamani kuhusiana na mambo hao wazazi wa mama wajawazito. Nasikia huko mtaani wanawapelekesha wanaume hatari.
Kivipi?
Ndo nataka Jojo sasa tuelezee, maana ndo kalileta.
Ah.
Shoga yangu, tuende mbele turudi nyuma.
Ehe.
Sisi wote hapa baadhi yetu sisi wazazi, si ndio?
Ndio. Mm.
Kama ujauzito tulishapataga miaka hiyo.
Kabisa.
Mimi nakumbuka ujauzito wangu wa kwanza nilipata mwaka 2011.
Mm. We jamani
We uko vizuri
Eh.
Jojo.
mama,
Uko
Miaka
hongera.
vizuri eh.
hiyo, ushanielewa.
Mm.
Bado msichana kabisa, lakini mimi ule ujauzito nilivyopata, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sawa, kipindi cha mwanzo cha ujauzito vyomaoma, kujisikia sikia vibaya, vichefuchefu, vile vitu vya kawaida. Lakini vikishapita miezi mitatu minne, hali inafanyaje? Inabadilika, mwili unakuwa ushafanyaje? Ushazoea ile hali. Lakini sasa sisi baadhi yetu vile vijitabia ambavyo tulivyoanza navyo ndio tunavyowapelekea wanaume zetu mpaka mwisho wa kuja kufanyaje?
Mm.
Kujifungua. Kama ulikuwa mama ndo na kazi yako kutema mimate mama, sio kwamba mate jamani anatokaga muda wote. Twende mbele turudi nyuma. Mate kuna kipindi anakata, hayatoki. Pia kuna vidonge pia vya kuzuia hayo mate kufanyaje? Kutoka pia.
Kutoka.
Lakini unakuta mtu mwingine mama ndo ile mimba shoga yangu ana kazi ya kuwakera wenzie mama. Anaweza kakuta hapo unakula kichipsi chako na kuku shoga yangu pambe na kijuisi chako baridi. Shoga yangu basi mtu unakuwa
Ah ah.
utakula.
Makenge.
Huwezi kula Sasha, ushanielewa?
Makenge.
Yule mtu wa vile anakuwa anafanya kuwafanyaje? Kuwakomoa wenzie, kuharibia wenzie tu nini?
Na huo
Siku.
Shughuli
Makenge huo ni uroho. Mimi ninavyojua sawa, mimba ina tabia ya kutamani tamani vitu.
Eh.
Lakini unamkuta mwanamke mjamzito Farida na Johari yaani anamshurutisha mumewe afanye vile vitu ambavyo hata uwezo navyo hana.
Nipikie. Hana.
Eti unaambia tu mama mjamzito siwezi kwenda kliniki bila dira jipya.
Mm.
Ah, usipoenda bila dira jipya na daktari akupime.
Ila mimi mwenzao kidila pembe napenda.
Ah ah. Yaani hapo kwenye vidila pambe hata mimi mwenyewe pia bulbul meupe kama tishu, mimi mwenyewe napenda nitie kigauni changu cha hapa kidogo kama
Ung'ae.
Kidogo dogo.
ning'ae, na kipochi changu pambe na kisendo changu pambe. Unaambiwa bwana mama mjamzito.
Yaani ya mambo mimi nayapenda mwenzio.
Mama mjamzito ukiwa uko smart hata mumeo hakuchoki.
Ndio.
Anavyokwenda anavyokuta mke wake, umesuka nywele yako vizuri.
Ndo anapata hata time ya kuongeza vijiguu tena, vijimacho.
Kuongeza umesuka umesuka nywele yako vizuri, umevaa nguo yako nzuri, uko smart, vikucha vyako tena ndo kama hivi tena,
Vijikono.
Ng'ari ng'ari.
uko yani hivi yani hata kama umechoka uso lakini sio Yaani muonekano, mavazi.
Mavazi.
Lakini wanawake wa sasa hivi wajawazito ni wachafu.
Ndio.
Na unajua kabisa baadhi yao, yaani baadhi ya wanawake sasa hivi wajawazito wengi ni wachafu.
Baadhi yao. Mm.
Na unajua tabia ya mimba ina kiharufu fulani, unanuka sijui kikutukutu kile, sijui ukie kimbuzi mbuzi, yaani kama uko
Ukielewi. Yaani kile kiharufu mpaka ukishakuja kujifungua ushamaliza tena hata 40 ndio unakiona kimeshaondoka mwilini.
ehe, yani unakuwa kama unanuka mbuzi mbuzi, si kama upo kwenye zizi la ng'ombe.
Mm.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu ile hali kwanza, kuna vijasho, kuna jasho lako mwenyewe binafsi, alafu kuna kile kijasho ambacho tayari ushakuwa na kiumbe tumboni, watu hawavijui, na mwingine anakijua, lakini unamkuta mtu, jamani, kuna dada mmoja ndio iliingia hii fashion ya kutoboa pua.
Eh. Mm.
Farida, shukuru Mungu pua yako haijakusumbua.
Eh.
Mimi jamani, jamani, majirani popote mlipo, naomba muamke.
Hatari. Chezea vipini wewe. Mm.
Mkae chini kwanza.
Nakwambiaje tena, kipindi hicho mimi mwenyewe ndo na ule ujauzito wa huyu Maina.
Mm.
Bwana, kuna mtu naye nikakutana naye tukagongana ngingi titi for tati.
Eh.
Mama naye ana ujauzito. Ule ujauzito wake kwanza sijui ulikuwa unamtuma vya madira yalochanika.
Mm.
Unalikuta dira analivaa mpaka analitengenezea mwenyewe mshono.
Mm.
Yaani ile dira alinunua liko zuri. Mwisho wa siku unakuta lile dira liko afshoda. Yaani mkono saa nyingine hapo ulikuwa umeshanika. Unajua madira ana tabia kuchanika kwenye makwapa.
Eh, kabisa.
Kwa hiyo unakuta bali hapa lichanika kwenye kwapa. Kama lichanika kwenye kwapa ya hana habari nao. Kwa hiyo kinachotokea mpaka ule mkono unaning'inia unafika hapa.
Mm.
Kwa hiyo dira kwa tayari kashatengenezea mwenyewe nini? Mshono.
Swaga zake.
Swaga zake. Sio umeelewa hicho kidira kinakaribia magotini. Jitu hili kama wewe Jojo ukavae kinjunga kweli?
Mm.
Haya.
Hatari.
Turudi kwenye hizo hivyo vipindi vyenu mlivyoingia, maana fashion iliingia mama ya pua. Mimi ilinishinda.
Mm.
Wewe vipi ndugu yangu?
Mm.
Mi sipo.
Ehe, basi yule dada ndo alienda, kama alikuwa ana uchuo wenyewe waswahili wanakwambia. Mama ndo alikwenda kuitoboa pua, sio kwa Sonala. Sijui alitoboa na shangazi yake, sijui alitoboa na bibi yake.
Mm. Kuna wale wakupita pita dunga.
Kuna hao wanaopita pita wao kanitoboa mimi pua yangu 500.
Ah, sio kweli. Kwanza maumivu yake mi hapana.
Ah una wewe
Unaweza ukaanza hapo hapo kwanza.
Mm.
ukanitoboa pua kwa 500. Wewe jinsi sikio na pua ilikuwa ina thamani, mimi nikakupa 500 tu ngwenje ukanitoa.
Ukaumuka mama kama andazi.
Mama mama mama, mimi yule nilikuwa nikimuona kiukweli kama nilikuwa sijala sili tena.
Mm.
Mama pua lilikuwa hili. Alafu sasa akachukua yale mambo ya enzi ya zamani, akachukua na nyuzi yake nani.
Mm.
Yaani dada sisahau. Akachukua na nyuzi yake dada, akawa anatembea na nyuzi, unaweza ukasema lile la kliniki la mtoto la kupimia uzito.
Mm. Zito, linaning'inia.
Ndio kaka mama lile nyuzi mama linaning'inia. Mama ile pua asubuhi akiamka hasa kafula uzima. Ile pua umtizami.
Mm.
Huli chakula ambacho kinachofanana na nyama, maana nyama ndio pua. Huli. Yule dada ajali. Anaamka asubuhi aogi, ana mwili mkubwa, mama tumbo ndio hilo linamning'inia, mama ana limwili hili, mama minywele unaambiwa alikuwa aosha kila siku atakapofumua nywele yake, huwa mzima pale.
Mm.
Hakuna anayekaa.
Hakuna
Wani kwenu kule.
Huwa mzima hakuna anayekaa, ile nywele yake ikifumua. Unajua nini, kuna mtu hapa aliweka nguo. Sasa tu wenyewe kwa sasa mnaanza mwa fulani yule.
Tena hapo Sasha, kwa kuongezea, unakuta kuna baadhi ya wanaume Sasha, wake zao wakishaingia tu, wakishakuwa wajawazito hawana raha, hawana amani.
Bidada.
Yaani unamkuta mwanamke anakutafutia sababu tu, yaani mwanaume kurudi, yaani kweli mimba wanasema zinakuwa kuna vijitabia unakuwa navyo, lakini wengine wanavijiendekeza, yaani wanavitafutia visababu.
Mimi nakataa.
Lakini
Subiri kwanza, yani Jojo nimalize. Yaani mtu mwanaume ndio kwanza karudi nyumbani, hujakaa, yaani umevua viatu wala havinuki mama. Unaambia toa viatu vyako, toa viatu vyako nje, hiyo harufu inanichefua.
Kaoge, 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 kaoge.
Kaoge. Kuna watu toka wamebeba mimba hawataki kulala na waume zao. Umenielewa? Anaambia mumewe akalale kwenye kochi, yeye alale kitandani, ajitanua, anasema anajisikia joto.
Ehe. Asikia joto.
Umeona? Sasa kwa tabia ile mwanaume utamweza? Mwanaume akitoka nje ya nyumba, kuna watu hawataki kuguswa Sasha. Yaani alipobeba kama kabeba dunia nzima, anakwambia yani yeye ni yeye, yaani hasikii ndani. Mwanaume unakuta hana hata maelewano, hakuna tena. Ndio mwanaume wako tena anapotoka nje, anapopata tena mtu mwingine kumfariji, hapo unasema wanaume wote wanaotoka nje wake zao wajawazito sio kama wanapenda. Kwa sababu wanaume wengine jamani ni wastaarabu, wanawake sana wake zao, ila wanawake wengine wana vituko.
Na mimi nakwambiaje?
Sasha na Rida, Sasha na Rida hapo hapo
Mimi kila mtu ana kilema chake.
Mm.
tuendelee jamani. Sawa, mimi ndio nishapata ujauzito wangu wa kwanza, lazima shoga yangu pambe nimdekee bebi.
Mm.
Upo?
Sasa hapo kuna vitu hivi wewe unadeka.
Sawa. Subiri kwanza shoga. Subiri kwanza shoga yangu. Namdekea bebi si ndo namfanyia kusudi, nampima imani. Na saa nyingine ndio yule bwana labda mtoto hana. Upo?
Mm.
Mimi mwenyewe mtoto sina. Kwa namwetia, naangalia upepo wake shoga yangu. Mambo kudeka. Enzi za
Ukatazi kudeka.
Kuna kudeka na kuna kufanya visa.
sijakataa.
Maana kuna visa ujue.
Sasa sikiliza nikwambie, hizo zote ndio dalili za kudeka mwingine hivyo, maana sio Visa hizo dalili za kudeka. Oh, hujui kastaki, kastaki.
Usilale na mpenzi wako. Kitanda kilivyokuwa kizuri, kifeni na kifeni ukishashika kifeni kinapokuwa na KC.
Kastaki. Kastaki, sijisikii.
Tena mwezio nalala chini kwenye simenti, maana wengine hawana hata zulia.
Alale tu, alale tu. Mtoto hataki, baba alale kitandani au hujui?
Ha.
Hiyo
Ya leo kali.
Gumzo Mtaani.
Lakini nataka nikwambie kitu Johari.
Sasa subiri, kuna mimba nyingine bwana zinatia kichefuchefu kweli, kama Rida alivyosema hapo bwana, yule anaweza akaja hapo akavua viatu kweli. Saa nyingine shoga yangu viatu saa nyingine vinatema kweli, ukilinganisha na hali ya hewa ya mimi na hichi kijacho, saa nyingine vitu vili nini tofauti.
Viatu Ah.
Kwa nikikwambia toa viatu vyako nje, baba toa. Viperfume saa nyingine jamani, sio wengine mimba zetu jamani havitaki mambo ya marashi marashi nini.
Ila unataka nini? Mavi ya kuku.
So
Ah, labda ndio tuseme ndio starehe yako.
Labda ndo kakunukia.
sikiza nikwambie, inategemea na marashi yenyewe.
Unataka nini?
Mwanaume kapaka, mwanaume kashapaka ile perfume yake ya shilingi 5,000 shoga yangu. Mimi nataka perfume ya 50,000 ya laki.
Jamani, wewe
Yaani mimi nakwambia mwaka nitakao kuja kuzaa ishi hapo.
Hiyo mimba kwa kuchagua sana.
Mbake ajipange.
nisikize Farida na Mama Kenge.
Mimi nadeka kama kawaida na vituko ndo hapa kwao.
Mimi nikwambie kitu. Katika mapenzi hata ukiacha ujauzito, kudeka bwana, mimi naona pia kuna raha yake.
Kuna raha yake ndio.
Na hasa pia umpate huyo mtu wa kukudekeza.
Wako kumdekea.
Lakini kuna mijitu mengine, mama utajibebisha, mama utajidekeza, mikavu na kwamba hasa kama unaumwa si uende hospitali.
Ni kavu.
Naumwa niende hospitali au unatakiwa unyanyuke mpenzi wangu, mume wangu kipenzi, roha habibti, uninyanyue twende wote kliniki. Umenielewa? Labda saa nyingine baby, naona mtoto kama kahamia huko anachezea huko. Wewe vipi bwana, mkapo utulie mpaka uanguke. Sasa jamani, yani unajua yani hivi vitu nisikilize.
Unajua mimi siku ya leo nasikia raha sana.
Unajua kuna baadhi ya wanaume nao wenyewe pia ni sababu. Mimi tayari nishakuwa mjamzito na mke wako nataka zile treatments kama zote, kwamba unijue hapa mke wangu saizi huyu mume wangu mate, umenisogezea kikopo pale, mke wangu tema tema tema, umechukua kile kikopo tena umekifunika mbele.
Wanaume hao walikuwa miaka ya 70 shoga yangu.
Umenielewa vizuri.
Aka.
Mume wangu sasa hivi hata yani sio wenye vyumba vyetu tena vyenye nani ndani. Umenielewa? Mume wangu sasa hivi yani hali ya hewa yani hata hiyo AC yenyewe haifanyi kazi. Mke wangu kasha kusogelea pale, kasha kubadilisha hicho kija chako, kasha kutia kitaulo. Twende mke wangu bafuni nikakufungulia bomba la mvua mke wangu uoge. Lakini jamani sio kwa wanaume wa sasa hivi. Nyinyi mbona wazazi wetu zamani walikuwa wanazaa watu wengi sana. Sasa tunazaa kizungu, tumezaa sana Kiswahili, tumezidisha sana watatu.
Unafikiri kwa sababu gani?
Watatu.
Tumemaliza kwa sababu wanaume zetu, baadhi ya wanaume mliotuzunguka mnaotutia hivyo vijacho, hamwezi kutujali, hamjui mwanamke anatakiwa umuendo vipi. Mwanamke mjamzito anakuwa kama mtoto mchanga. Mwingine kweli anataka tu kudeka, mimi mwenyewe michezo ya kudeka, mimi hata kama sina mimba, mimi michezo ya kudeka shoga yangu naipenda.
Unapenda.
Na nikimpata mpenzi ananidekeza ndo kanimaliza kabisa.
Pambe tu.
Gumzo Mtaani. Gumzo Mtaani.
Jamani mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani, lakini leo tunazungumzia baadhi ya wamama vijacho, wamama wajawazito ambao kusema kweli sio wasafi, ambao pia wanawafanyia visa waume zao. Sasha na Johari hapo umesema kweli kudekezwa kuna raha yake.
Ndio.
Mtoto wa kike lazima udekezwe, lakini pia mtoto wa kiume lazima pia adekezwe.
Udeke na ujue kudeka pia.
Lakini sasa Sasha, hapo kwenye kudekeza kuna wanawake wengine ukiwadekeza ndo kama unaendekeza. Sasha, unamkuta mtu kashajifungua na mtoto wa kwanza. Umeelewa? Kwa maana uzazi, nisikilize sasa Sasha nimalize.
Wewe uzazi haufanani. Hapo kwenye kukusikiliza sitokuelewa, tuende.
Sasa subiria kwanza kwa faida ya watazamaji wanaotuangalia. Unamkuta mwingine uzazi kweli haufanani, sawa? Kashajifungua mtoto wa kwanza. Anakuja mtoto wa pili Sasha. Kuna wanawake wengine wanajiendekeza, mtu anaika chumba, unajikuta una chumba kimoja. Maana sio watu wote, maana sisi tunazungumzia wale wenye maisha yetu wanaotuzunguka wao Uswahilini. Mtu ana chumba kimoja au viwili, au mwingine ndio chumba hiko unalala mama, mtoto, umenielewa? Mwanamke kisa tu ana ujauzito, mama anarundika minguo mindani. Kwanza nguo chafu. Unakuta wale mtoto mdogo mwingine alikuwa naye, unajua wale wengine 2 in 1, yani anazaa kwanza anapata wa pili, yule mwingine hajakomaa vizuri, mama mingo ya mikojo, mama ibumu ndani, uvundo, chumba kimoja. Kisa tu yeye ni mjamzito hawezi kufanya kazi. Kama unajijua wewe ujauzito wako una matatizo, kwa nini usimtafute dada au ukaona jamani nakaribia mimi kama ujauzito wangu sasa mimi kunitia uvivu, au sio? Kwamba nimtafute dada kunisafishia kuweka mazingira yangu mazuri. Sasha, wengine hawaoshi vyombo, vyombo vinakaa vinang'ang'ana, vyombo utasufuria la ugali linakakamaa mama.
Kisa ukiuliza
Kama ngozi ya nani ya ng'ombe, unajua ngozi ukichuna. Uchafu tu, uvivu kisa mimba.
Lakini Rida,
Akikaa kula anakula.
Sasa huyu ni mchafu.
Ndio.
tuende mbele turudi nyuma.
Huyu ni mchafu.
Tuende mbele turudi nyuma jamani. Sio kila siku unaamka uko sawa.
Ni kweli.
Upo sio kila siku unaamka uko sawa. Siku nyingine bwana unaweza ukajikuta una usingizi mama wa kuanzia 12 asubuhi mpaka 9 alasiri.
Ndio vyombo wiki nzima.
Funika vyombo vyako vizuri.
Tulia, ujisikii kukoga.
Sumu yako nani?
Subiri sasa nikwambie. Mama ujisikii kukoga, ujisikii kupiga mswaki, ujisikii kufanya chochote. Hata mtu anaweza akaja akakugongea akakusemesha ukageuza uso wako kule ukutani. Wewe bibi vipi bwana, mimi niache najisikia vibaya. Upo.
Tena vile huko kutana kuna wanawake visirani jamani.
Siku nyingine kama mimi huyo. Siku nyingine unaweza ukaamka shoga yangu, ndio vimekupamba mama. Unaweza ukatoa miguu ukaiacha hapo nje mama, ukaimwaga mwaga. Kila ukitaka kufua una kazi ya kuingia toka ingia toka hivi zingo mbona zifuliwi? Oh, mara vichomi, mara hivi. Upo. Sio kila siku mtu unaamka zinafanana bibi. Wenyewe vipi?
Tena hapo kwa kuongezea Jojo.
Mimi nakataa.
Jamani, hata mimi sawa.
Unakataa nini? Siku hazifanani. Siku nyingine nimeshaamka.
Wiki nzima.
Sikiliza Joani.
Wiki nzima. Tena watu kwa kusingizia nyonga, yani umeona hapa?
Hii tena unaona mguu huu.
Yaani hapa, yaani mbona mguu? Hata kusogea siwezi. Wanapenda kutusingizia nyonga.
Tena mguu wako. Nyonga zinauma saa nyingine.
Lakini ndo mnaongoza kwa kutufyatulia mama, unaweza kusema uwanja wa mpira.
Na ndio maana na ndio maana Joani unashauriwa kama wewe ushajijua ujauzito wangu, au ndo hata kama una ujauzito wa kwanza jamani, ujauzito unajua una mabadiliko.
Kashoga yangu pambe tu. Saa nyingine nyonga zinauma kweli mama.
Kama ushajiona kama kuna baadhi ya vitu huviwezi, ndio pa kutaka msaada, umenielewa, usaidiwe. Kuna wafanyakazi wa kwenda na kurudi, umenielewa, kuna ndugu, kuna jamaa na marafiki.
Maisha yangu magumu, maisha yangu ya kuungaunga.
Wewe eti kisa nyonga ndio vyombo na vikaa wiki nzima.
Haya, unatotoa kila siku maisha yako magumu unamtotolea na
Mpenzi wangu
Hapo sasa.
mpenzi wako sasa ndo akaya kusaidia kuosha vyombo.
kama ana uwezo kusaidia kukosha vyombo.
Ana uwezo nini mtoto na ana?
Akiwepo atakosha, asipokuwepo inabidi avikae mpaka atakaporudi.
Tena nimekumbuka Sasha, kuna baadhi tena tabia nyingine wa mama wajawazito jamani huko mtaani. Yaani mtu akishakuwa mjamzito, yaani anampenda jamani, wanaume wengine wanawakimbiaga, msiseme watu kanikimbia na mimba. Kuna wanawake wana visa. Yaani mwanamke mjamzito yeye anasema amemtokea kumpenda Abdalla tu, muda wote uko na Abdalla. Mumewe huyo muda mumewe
Kweli?
Ugoni.
ana.
Sio ugoni. Mimi nataka nikupe mfano mmoja.
Huo ugoni.
Mimi enzi hizo na mimba yule mtoto wangu wa kwanza, kulikuwa kuna mtoto mmoja.
Mtoto.
Yaani sio mtu mzima, yani kijana tu ana miaka kama 8 9 yule mtoto. Huwezi amini, nikisikia mtoto anacheza namuita njoo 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 njoo, niko njoo njoo njoo. Akija naambia gusa, anagusa. Hii anagusa. Najua hicho nini? Naambia hiki kitoto hiki umekisikia. Inategemea na mtu mwenye kama ni mtu mzima au vipi.
Jamani Joali, kuna baadhi ya wanaume wanawaongea wake zao, wanawaambia kabisa tabia hii mimi sipendi, lakini kuna mwanamke akimwona yule mwanaume tu uko sehemu fulani mpaka anamfuata kila kitu yeye.
Kila kitu. Kama embe atamwambia yule, soda atamwambia yule, udongo.
Kliniki atakupeleka.
Yaani ndio mimi mpaka kacholi.
Na kuna wanaume hawawezi damu. Shoga yangu
Na mimi mpaka
Wenyewe
ukitaka
kacholi.
wanasifiaga watu wajawazito wanakuwaga pambe.
hata kama
Mambo fire.
Mambo yako hivi.
nakwambiaje, kuna mwanaume alishawahi kutembea na mke wa mtu hivyo hivyo ujauzito, mama kusema kumpenda, maana akitaka chakula ni yeye, mumewe yupo hivyo, na mumewe anapomuuliza wewe, mbona mimi unitumi, yeye anapata taarifa. Yaani mpaka watu majirani sasa huko mtaani watasema huyu mwenye mimba, mwenye ujauzito ni nani?
So uko bize na kazi wewe, kila siku uko bize na kazi.
Maana anaonekana mwenye ujauzito kama jirani tena, maana huyu Abdalla ndo anaonekana yuko busy na mke wa mtu.
Mimi ni
Jamani, mimba nyingine jamani, mwache kuziendekeza, kwa sababu vitu vingine ni kujiendekeza.
sawa.
Sasha, wewe ushaona kabisa hivi vitu vitamkoza mume wangu, kwa nini ushindwe kujicontrol?
Sasa
Ngoja nikwambie tabia ya mimba.
Huo ni ugoni.
Mimba ukijiendekeza, kitu chochote ukijiendekeza, maana kuna wanawake wengine,
Ni ugoni.
Mimi nataka nimkate kauli yake hapo
mfano mzuri, kuna
Yaani kuna watu
Rida.
watu
wagoni mpaka wanashindwa kujizuia.
Sikiza nikwambie, wewe bwana uko bize, ukiondoka saa 12 alfajiri unarudi saa 6 usiku.
sinaenda kukutafutia.
Haina tabu. Kwa hiyo mimi ninaushinda nao kama pale mtu mmoja ishamzoea na ile mimba ndio ishampenda, ina maana
Yaani wewe kama ndio mimi mke wangu wewe. Wewe nakuvunja.
aka wewe vunja tu, utapeleka hospitali.
Alafu ngoja nikwambie Joani,
Shoga yangu mimi kama mtu nimemuhusudu kweli. Kaka kaniletea vichipsi, kaniletea vinini, kaniletea ndio uwahi kurudi nyumbani ujue kama mke wako anataka vichipsi, anataka vinini, anataka
kwa kuongezea Joani, au baadhi
Ndio mume wako tena muda huo unamuona mbaya, uso wake mbaya kwa uso wa guzo.
vinini.
Mwanzo ulikuwa hujamuona.
Sio guzo, gombe la mti kabisa.
Ulipokuwa na mimba, kabla ya mimba ulikuwa unampenda. Kushika mimba tu mume wako ana sura mbaya kama jiwe.
Alafu wakijifungua wanafanya zile tabia kama eti hazipo tena, yani kama hazipo.
Kumbe waongo, acting.
Wakati wote waongo, wengine wanatafutia sababu humo humo kwenye vimimba.
Hizo zinaitwa timing.
Kuna mtu mwingine ana kisirani tu, yani yeye kisirani jadi yake unamjua toka hana mimba, basi akipata ujauzito mama ndo utajuta.
Ndio mtajuta.
Kama alikuwa anakutafutia sababu, unajua huna uwezo wa kumpiga. Kuna wajawazito jamani visirani, wajawazito wakorofi.
Huyu kani
Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani na bwana, leo tunazungumzia wajawazito, baadhi yao wenye visanga, wenye mambo meusi, wakorofi, wachafu, wakisingizia tu ujauzito. Umeona? Sasa Sasha, maana tunaelekea kwenye risala kumalizia hapo. Umeona kuna kitu kingine ambacho nitaka kuongezea. Kwanza jamani, tuwapongeze wanaume wote wanaoishi na wake zao, baadhi yao wanaoishi na wake zao kuanzia ujauzito mpaka wanamaliza.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kama wanavyosema ujauzito kuna mambo mengi. Wengine ni kweli wanapata, wengine wanaumwa. Mtu mjauzito kuanzia mwanzo ujauzito mpaka mwisho, na unajua huyu kweli anaumwa. Lakini kuna baadhi ya wajawazito jamani, hata kameramani wetu Savana katuambia huko mtaani kwao ishatokea. Yaani huyo mjamzito mumewe akija, asipomwona mumewe anamtafuta, anampigia simu, upo wapi? Mumewe akija usiku akimwona tu anamwambia vua shati, ondoka.
Kwa akimuona tu jinamizi.
Upo hajavua shati.
Kwa hiyo mtu hajamvua shati tu.
Na unaambiwa usiku akilala mama anampiga miteke mwenzie, miteke tu kusudi tu.
Kusudi.
Hivyo wewe kama mimba zote ziko hivyo, wewe mume itakuwaje? Kuna uvumilivu wa aina gani? Kwa hiyo kuna vitu vingi katika hizi ujauzito, vitu vingi vinatokea, lakini baadhi ya wanawake wanajiendekeza juani, kwa sababu kuna wanawake wengine, mfano
Mimi nilikuwa
Mimi napenda mambo hayo.
mzuri, kuna mheshimiwa wetu mmoja, sitaki kumtaja jina, lakini kuna mheshimiwa wetu, jamani, mimi toka naanza kumuona ujauzito watu tetesi, tunazisikia tetesi mpaka sasa hivi yuko kazini, mama anachapa kazi, yuko vizuri, hamna miguu kusema eti miguu imevimba na kupasuka, hakuna.
mpaka sasa hivi linaonekana
Na kwa maana hiyo inawezekana, ila baadhi ya wanawake wanajiendekeza, wanafanya mimba kama kilema, wanafanya ujauzito kama kilema, wanafanya ujauzito kama fimbo, wanafanya ujauzito kama ugonjwa.
wanajiendekeza. Ndio. Kama fimbo.
Yaani ukishapata tena wewe ndio uwezi kufanya chochote.
Mimi mwenzangu nisiwe muongo.
Kuna watu wengine hata watoto wao hawaangalii ambao wamewatangulia. Yaani akikasema unaomba ajui mtoto wake kala au
Na huwa nimechoka mie.
Hiyo tutakuja nayo wiki
nimechoka mimi.
Na unamkuta mwingine, alafu kwanza kuna wanawake wananiuzi kweli hawa wanaojifanya sasa hivi tena mimba wanazibeba kwa fasheni.
ijayo hiyo.
Unamkuta mtu wewe lile kopo lako kwa lazima nikuone nalo kama una kopo.
Kabisa.
Tafuta kitambaa chako weka.
Mimi nakumbuka kopo lile unatakiwa ulitie kwenye soksi. Unalitia kwenye soksi, kikopo chako unakitia kwenye soksi.
Unatafuta mchanga wako kidogo.
Kwanza unakitia mchanga, unatia kwenye soksi. Ina maana ile kopo unabeba wewe mwenyewe, uchafu wako ule unaofanya kwenye kopo lako unauona wewe mwenyewe, unakurudia wewe mwenyewe wakati unatenda vitu vyako.
Wewe mwenyewe.
Lakini sasa hivi unamkuta mdada ndio lile kopo akishaona watu. Si tumbo bado halijaanza kuonekana, yuko lazima achukue mkanda.
Si.
Siku hizi kuna hizi fashion za mikanda. Basi anachukua kimkanda, alafu hichi kitumbo hiki anakipeleka mbele, yani wakati ana haraka lile tumbo litaenda tu mbele kwa sababu
Analishiwa.
Litakuwa tu, halina taraka.
alirudi nyuma. Alina haraka, litarudi.
Yaani mimi mwenzio kabisa kusema kwa Mungu, katika vitu ambavyo mimi sivifagiliagi hiyo mipango. Mimi naweza nikaa na mipango hata miezi 5 hapa mtu asijue.
Ndio nakwambia.
Yaani mipango yangu najua mwenyewe jinsi ninavyo control, lakini yeye tena
Sasa wewe unakwambia tena ni mtu ataka moja ataka kujua.
Kabisa.
ndio maana wale wengine kwanza nimekumbuka tuna ule udugu wetu mmoja namkumbuka na kila siku shoga yangu ujauzito ndo kwanza una mwezi mmoja miezi miwili, lakini shoga yangu uko status watu wanakoma mama.
Anataka wewe ujue ni ukaje?
Mama ayo mate akiamua kutema anatema.
He?
Na binadamu walivyokuwa baya wanavyomfanyia nyui, miezi 4 tu ikifika mako chali.
Ngwengwe.
Mako chali.
Na kingine ulivyosema binadamu sasa, ndio maana kuna baadhi ya watu wengine wanajifungua mpaka miezi 12, miezi mingapi.
He. Akina sie tena.
Sawa, kuna mambo mengi tunasema wengine ujauzito, lakini wengine sisi wenyewe, sisi Waswahili bwana, tunajijua
Waswahili tuna
Ndio
kumtaani kwetu
mambo.
maana hata photoshoot hatuna shughuli nazo.
tuna mambo.
Mimi kafanya photoshoot wakati sijui kama unaambiwa ukishakuwa katika ile hali, uko yani pale ushaeka saini yako kufa au kupona.
Au kupona.
Kwa hiyo lile jambo sio fashion, lile jambo ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu.
Akufanyie nusura.
Hakika sawa, umenijalia heri, nimepata ujauzito, basi naiomba tena na heri kwa mara ya pili nitakapokwenda kule, basi nipate mtoto wangu salama
Kabisa.
Nirudi nyumbani.
nirudi nyumbani. Lakini sasa hivi zimekuwa fashion. Yaani mtu, hey, mwenzangu sasa hivi unakula mimi ndio hivi. Yaani
Tayari.
Umeona?
tayari nini?
Nini?
Yaani unajua unioni nilivyo vimba vimba uso.
He, saa nyingine hata kijusi hakijavimba.
Unioni? Kijusu akijavimba, kijusu lakini anataka umma wote uliomzunguka ujue kwamba yule sasa hivi
Anataka ujue.
Mi fashion show hiyo sina.
ni mjamzito.
Zito.
Lakini mwisho wa siku wewe unaleta link show huku nje. Wewe unaoga mpaka siku ukiwa unatoka eti ndo mtu ndio ile mbengele mbengele ya asubuhi. Kawaida mjamzito unatakiwa asubuhi uamke, Yaani wewe ndio wa kwanza kuamka katika, kama umepanga, kama unakaa nyumba ya public, wewe ni mtu wa kwanza toka hata uani kidogo au kama hapo sebuleni kidogo, kaka zuga, rudi tena, fungua mlango wako, baadaye tena rudisha mlango wako, rudi tena wapi?
Mapema. Hata 12, 11. Fungua kimlango chako.
Kitandani. Kama vimaji vyako jimwagie ile asubuhi, panda tena zako tena nini?
Kitandani.
Kabisa.
Kitandani. Lakini unamkuta mjamzito anaking'ang'ania kitanda mpaka saa 9. Tangia kalala jana mpaka leo saa 9.
Asiumwe mchezo. Lazima nyongo ziumwe.
Akina sia au tena.
Mpaka saa 9. Sasa mpaka unamuuliza, umeoga? Sijaoga. Umepiga mswaki? Sijapiga. Umefanya usafi uko ndani, umetandika hata kitanda? Sijatandika. Sasa yule mtoto anayekuja kututolea fine sadaka ndio yale yale unamtengeneza.
Na
Unaambiwa mtoto hiyo wanaita ni brain ni nini?
mind nini?
Akili, unataka kuzungumzia nini?
Hapo hapo.
Mambo ya mindset.
Umenielewa vizuri? Yaani jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe ukiwa katika hiyo hali, na ndivyo mtoto wako atakuja kuishi. Kama ulikuwa mchafu, jua na kiumbe chako lazima kije kuwa kichafu. Baadaye wewe mtoto upendi kuoga, wewe ulikuwa unaoga wakati uko tumboni.
Ubongo wake utakuwa
Wewe mtoto upendi kuvaa viatu, wewe ulikuwa unatoka nyumba ya hapa mpaka nyumba ya saba peku peku, ukiuliza mimba yangu leo hataki kuvaa viatu. Haya, mtoto leo anayemzaa kuvaa viatu pia hataki.
Jamani, unakuta mtu anatoka hapa mpaka gengeni yuko peku.
Hi?
Ata.
Wewe ana kanga ya hapa, yaani mtu ana kanga ya hapa na tumbo lake hili lipo kama kibundo lishashuka.
Na pia nataka niongezee hapo hapo Sasha pamoja na Rida. Ujue wazee wetu wa zamani kuna baadhi ya vitu huwa tunakatazwa tukishakuwa wajawazito. Lakini unakuta mtu unakatazwa vile vitu, bwana, usifanye hivi, usile hiki, usitumie hiki. Unamkuta mtu kile kitu ndo mama ndo anakipenda, ndo anaking'ang'ania.
Haya, ndio nakipenda.
Kila unachomwambia, we bibi, hapo umekaa mlangoni hutakiwi kukaa, nyanyuka.
Nyanyuka. Yaani hiyo Uswahili tu.
Ah, bwana, yani nyanyuka niende wapi? We bibi, mmekaa kitako kama hivi, tumekaa watatu wanne.
Wanadharau.
Usisubiri watoto wanyanyuke.
Usubiri wenzako wanyanyuke.
Nyanyuka wewe.
We bibi, mnakula unataka ule mpaka cha mwisho cha kazi gani?
Cha nini? Kaja mgeni unamsindikiza mpaka anapokwenda wa nini?
Unaenda naye wapi? We bibi, kila unachoambiwa, lakini shoga yangu wewe tena unajifanya mambo yale kwa zamani sio sasa hizi.
Tunaambiwa.
Jamani, lisemwalo lipo.
Lipo.
Ndio maana mnaenda jalali, ukubwa dawa.
Na unaambiwa ukubwa nini? Ukubwa dawa. Ehe.
Na ndio maana kama unaona wazee wetu zamani, kusema kweli, kama wao wangekuwa hawafanyi vitu vizuri tusingekuwepo.
Ndio.
Umenielewa? Lakini walikuwa wanafuata mila. Mama kwanza, unajua hata mama fulani unaambiwa mama wa mtaa fulani kajifungua, unajiuliza ile mimba kapata lini ujauzito?
Hadi wa baba unafikiri wa mama, hadi wa baba wanajua hivyo vitu. Jifungua saa ngapi?
Hujui. Lakini sasa hivi jamani, ndio maana watu mkienda hospitalini njia zinaonekana, mnaonekana kabisa njia, huyu mtoto atoke.
Kutoka atoki.
Kumbe
Si ubishi, kila siku nang'ang'ania milangoni.
Unaambiwa anakuja anachungulia anarudi haya.
Anarudi.
Kama unaambiwa nyanyuka hapo mlangoni umeng'ang'ania.
anarudisha. Unachomekwa midripu tu, midripu kazi ya kuchomekwa midripu, midripu uchungu mama anakumalizikia wewe. Mtoto atoki, mwisho wa siku mnafanyia operation, mnachana uzazi.
Mwisho chane uzazi na hiyo midrip.
Tena wengine ndio wanaona kama ndio fashion tena kuchana, kumbe
Hai. Hasa hivi mtu unamuuliza, vipi shoga yangu? Mambo ndo haya na uzazi. Kaka, mimi mwenzangu naenda tu kuandika nataka kisu. Mimi kama mimi ndo ningekuwa daktari, nisingekubali hivyo vitu kwa sababu wewe unanifundisha mimi kazi, mimi nakuona kabisa njia yako inastahili kabisa mimi wewe kukupa huduma nzuri na ukapata mtoto wako vizuri.
Kabisa.
Unalazimisha mpaka nikutolea hapo kwenye tumbo. Haya, wewe una matatizo gani?
Tena
Kama si uchizi huo.
Labda watu wengine sio uchizi, watu wengine wana mipango yao mjini, ndio maana wanafanya hivyo shoga
Haya.
Unasikia Jojo na Sasha, tena nimekumbuka jamani, kuna wajawazito wengine ni wachoyo.
yangu.
Jamani,
Anasingizia ujauzito.
anasikiza ujauzito mama, unamkuta kama ndo samaki.
Akisikia gongo gongo chini ya uvungu.
Wengine wanasema wajawazito wengine hawapendi shombo, lakini yeye ndo anaongoza kwa shombo.
Jamani sitaki.
Unamkuta mama alisamaki lote peke yake. Ukitaka kugusa usiguse, mimi mjamzito.
Wewe mwenyewe si shibi.
Kama unajua shibi.
Umebeba dunia mpaka tunasema wote.
Umebeba dunia. Umebeba dunia.
Yaani kuna wajawazito jamani wachoyo mpaka kwa waume zao wanapika, yani vitu vizuri anataka kula yeye tu. Ale yeye
Mume wake anamwachia nyama hizi.
Yule udugu wetu lazima kipikwa nyama kilo 1, mume wake anamwachia 2.
nyama mbili.
Na si ndio huo ni uchoyo na roho mbaya.
Ni uchoyo.
Huo huo.
Yaani kuna baadhi ya vitu, baadhi ya wajawazito wanajiendekeza, yaani wanataka kufanya kama ndo utamaduni, yaani uhalisia wa ujauzito unapokuwa.
Nilisahau. Ndo mwingine si ndo kashamsikia mume yuko nje. Yeye yuko ndani, simsikia labda kuna zile stari za wanaume bado anarudi anakunguta kekeke, anakunguta miguu pale kuna kitu kingine.
Au anasalimia majirani huko nyuma.
Au ndo nje sasa labda ndo gari ya mume anaijua mlio labda ndo imefika ndo inapaki. Mama hata kama mlikuwa naye mnapiga naye story mbio atakazochimba lile tu pale ulisikia. Alienda kupata mshindo kweli.
Haya jamani, mtazamaji wa Gumzo Mtaani, jamani, mada ya leo ilikuwa ni pambe tu. Leo tulikuwa tunazungumzia baadhi ya wajawazito wenye vitabia tabia fulani hivi vya uchoyo, uchafu, yani kila aina, waongo, wezi, wengine wana mikono kutegemea nini, yani aina kila kitu.
Wachoyo, wachafu, waongo. Oi, we, mama nilisahau kwenye uweizi. Kuna mtu alikuwa anaiba hadi karoti na pilipili.
Yaani unanunua vitu vyako ile fungu lako la nyanya.
Lakini
Mama pale kama ulipata nyanya zako sita, sema asipitie hizi.
ni mbili.
Kama ulinunua vitunguu vyako wewe achukue hiki. Yaani yule anaanza kukusanya mkaa sasa, anachukua mkaa kwenye jiko la huyu. Mpaka yaani anapika mule ndani kupitia vitu, na ukienda kumuuliza hata kama ulimshuhudia, wewe mimi naweza nikaiba kwa fikiri mimi na njaa, mpaka unamfuma pale anachukua hapo, unafanya nini?
Umeona eh?
Hapa alikuwa anaangalia tu kama nyanya za cheupe nzuri au mbaya.
Basi bwana mtazamaji Gumzo Mtaani, basi tukutane tena wiki ijayo wana gumzo. Lakini jamani, mjifunze vitu vyote ambavyo tulivyozungumza, jamani, mvichukue. Baadhi ya wajawazito mnaotarajia kuwa wajawazito, mlio wajawazito, mnaokaribia kujifungua pia ambao ni wajawazito. Asante sana IC Beauty kwa kutupendezesha jamani. Lakini pia asante Savana pamoja na Pizzo Wida ambao ni cameraman wetu jamani, ambao wanatufanya hapa tunaonekana vizuri, tuna shine. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube yetu ya Kitenge TV jamani, pale kuna matukio mengi sana, kuna habari, matukio, michezo, burudani, chochote, comedy, yani na vingine vingi vinakuja. Yani ukitaka kuenjoy fungua tu Kitenge TV, nenda ka subscribe pale, wewe utapata habari zote. Nenda YouTube, nenda Instagram, nenda Facebook, kote utapata habari. Tukutane tena wiki ijayo.
Meupe kama tishu.
Meupe kama tishu.
Wewe.
Hey. Hey. So kwa ujauzito.
Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.